Ni Friday ya tarehe 22 Oktoba 2021, bado tuko PSSF, niko na Dogo Pepe leo kwenye episode ya 8 ya Watubaki. Kwanza hongera kwa kitu ambacho leo umeweza kukifanya, umeweza kuwainua watu, vibe limekuwa ni kubwa sana.
Asante sana, asante. Namshukuru Mungu kwa hilo, nashukuru.
Sasa hivi Dogo Pepe, tunaweza kusema kwamba takriban una miaka mingapi katika hii career ya uchekeshaji?
Karia ya uchekeshaji nahisi kwenye miaka 10 ya, kwa sababu tumeanza kitambo na sisi tulivyoanza tunashukuru sasa hivi kidogo platform zipo nyingi, na kumbuka mwanzo ulikuwa yani hata stand up mtu haijui, lakini tulikuwa tunachekesha watu 4 5, tukiwa yani siku tumezidisha watu 10 ikaenda mpaka watu 100, 1000, mpaka sasa hivi ndio hivyo watu 2000. Tasnia kikweli kwa sasa hivi imekuwa. Kwa hiyo tumeanza long time sasa.
Nini siri ya mafanikio? Kwa sababu kuna career mpya zinakuja zinawakuta, lakini nyinyi wakongwe bado mnaendeleza mapambano na mnazidi kufanya vizuri. Nataka nifahamu kwako, siri ya mafanikio ni nini, Dogo Pepe?
Siri ya mafanikio ni kujitambua na kujua nini unafanya, na kingine kutoridhika, kwa sababu unapojifunza kila siku ndo unakuwa. Kwa mfano mimi nimeanza kitambo, lakini kila siku career inabadilika. Kwa hiyo kuna information nyingi ambazo unatakiwa ucreate, yani kwamba hichi hichi usome ufanyaje. Kwa hiyo naheshimu sana underground kwanza. Nikimwona mtu hajawahi kupanda huwaga namuogopa sana kuliko yule nilomuona, na siwezi kumdharau kwa sababu yeye anaweza kunipa kitu chochote, kunisaidia. Hilo ndio sifa ambayo mpaka sasa hivi nimekuwa.
Watu wanajiuliza hasa, umezungumza vitu vingi sana, lakini watu wanasema kwamba kuna wakongwe wanarudi sasa hivi katika tasnia hii ya comedy. Tunaona The Comedy walitengana, lakini sasa hivi wameweza kurudisha kundi. Kwako Pepe, imejenga taswira gani na inakupa picha gani katika career yenu hii ya sanaa ya uchekeshaji?
Kwangu mimi niwapongeze tu kwa sababu wamefanya miaka mingi na wamestiki sehemu yao, kwa sababu leo hii mimi kuingia hata kwenye comedy mimi nimewaona hao hao ndio wamenifanya kuingia kwenye comedy, japokuwa njia tofauti ya uchekeshaji, lakini nawaheshimu sana. Kwa hiyo zamani tulikuwa tunawachukulia watu fulani ambao ni genius, ni kweli wana vipaji na wamekuwa vizuri mpaka wameondoka bado wana jina lao. Alafu zeni wamerudi tena, yani kitu sio cha kawaida. Yani kwamba watu wameenda wamewarudisha tena bado wanawahitaji. Ni kitu ambacho wanapaswa kujivunia. Na mimi nimefurahi kuona wamerudi tena kwa sababu ni jambo zuri. Ni jambo zuri sana. Niwapongeze tu.
Watu wengi sasa hivi naona wanaipigania sana stand up comedy. Kuna pesa ambayo iko huku watu walikuwa hawajaiona muda mrefu na sasa hivi ndo wameweza kuvumbuka.
Sijajua, lakini kwa pesa ni bado ni pesa kawaida, lakini si haba. Kwa sababu sasa hivi watu kidogo wanaelewa maana stand up comedy. Na watu wanakuja kwa sababu wanaona kwamba okay, kipata story naweka napanda fresh, kipata story naweka napanda na fresh. Lakini baadaye ndo watu watakuja kujua comedy ni ipi, material na muhifadhi material ni yupi. Kwa hiyo tasnia inabadilika kama mziki. Mziki umeenda, wengine wanaimba, wengine hivi hivi, mwisho wa picha huyu anaonekana ni mwanamuziki, huyu babaishaji huyu, lakini wote tupo kwenye gurudumu. Mimi sio mbaya watu kuja, na napenda kutokana na karia inakuwa nyingi. Kwa mfano sasa hivi platform zipo nyingi. Zipo nyingi karibia hata 8 zipo. Kwa hiyo hiyo ni hatua nzuri sana, kwa sababu Tanzania kuna watu wengi, hata robo hatujafikia. Kwa hiyo na tasnia yetu inabeba kitu kizuri. Kwa mfano kucheka, kila mtu anacheka. Mtu wa mpira atacheka, mtu si wa nani atacheka, haichagui mtu. Kwa hiyo tuna watu wengi sana. Kwa hiyo lazima nao wapate huduma, na huduma haiwezi kuwagea watu wachache. Lazima tuwe wengi, tuwape huduma.
Muziki wa Bongo Flava, tunaona watu wanaopigania wenye muziki wao na wanafika mbali kimataifa zaidi. Watu wanafanya sana stand up comedy ambapo wenzetu nje ndo imekuwa ni comedy yao kubwa sana. Nini ambacho nyinyi mmefikiria kwamba labda hata siku moja kuifikisha comedy kuvuka nje ya mipaka ya Tanzania?
Ya, mipaka ya Tanzania tunafikiria hivyo. Kwa mfano mimi nimeenda Kenya kama mara ngapi? Mara 5 hivi. Na hapa katikati nilitaka niende sema kwa sababu ya corona. Nimebahatika hiyo nchi. Kwa hiyo kuna watu wanaona kweli tunachokifanya na wengine wapo nje Dubai, kuna watu wanakuambia bwana Waswahili wanakuambia bwana tunapenda kazi zako, siku tutakuita. Kwa hiyo kuna mialiko mingi inatokea mingi na tutafikia huko.
Unaiona wapi Watubaki? Ni episode ya 8 kwa kumalizia.
Watubaki naiona itafika mbali. Naona itafika mbali kwa sababu hawaharibu, wanajitambua wanachokifanya na wako vizuri na wana uwezo wa kujifunza kwa kila mtu. Kwa hiyo wako wanasema Kiingereza nini?
Standard yao wako stable.
Yeah, stable, yeah, wapo stable.
Watu wanauliza kwa nini Dogo Pepe yuko Watubaki na sio Cheka Tu.
Watu wengi wanajiuliza, lakini mimi sina timu. Mimi sio mtubaki. Japokuwa mtubaki ni mtu yoyote, lakini sio ile memba, ni mtubaki, lakini sio kwamba eti nimelimitiwa, yani kwamba wewe ndo mtubaki. Kwa sababu hii tasnia si ndio tuliofanya mpaka watu wengine kuja. Kwa hiyo tukisema tuweke utimu inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo sijapata bahati ya kwenda Cheka Tu, lakini wakinihitaji naweza nikaenda. Sio Cheka Tu, tasnia ni platform yoyote naweza nikaenda.
Wewe una utimu bwana, wewe platform yote ambayo labda ukiweka mzigo mezani tunafanya kazi.
Tunafanya kazi. Na kingine, unajua hizi kazi bwana, bado hatujafika pale tunapopataka. Tunahitaji nguvu kubwa kuinyanyua. Leo hii bado hatujapata bahati ya kuchekesha uwanja mpira kama wenzetu wasanii wa kuimba. Tunahitaji hiyo kitu. Tukishafikia huko tunaweza tukasema yes, sasa ndo bado.
Tatizo nini sasa tufiki huko?
Leo tupo hapa kwa sababu hao watu washaelewa nini tunachokifanya. Mtu anaoga, anavaa, anasema yes, naenda kucheka, na anatulia, anasubiri. Lakini mtu wa barabarani ajui, anaona, umeona huyu vipi, umeona. Mimi nakumbuka tuliendaga Kahama, tulienda na Barnaba, uone kama watu wengine hawajui maana stand up. Tumechekesha, tukaamba tumemaliza, anakuja Barnaba kuimba. Wakasema hatutaki kwanza, tunataka stand up. Tukaambia hii stand up si tayari. Hiyo comedy tunataka stand up. Unaona sasa mtu kama huyo anawaza yani stand up kama surprise fulani, yani sio uchekeshaji. Kwa hiyo hata huku bado hii Dar es Salaam kuna baadhi wengine wanaona huyu mbona anahubiri anachekesha, umeona? Haiti stand up. Sasa hao watu wanatakiwa waelekezwe, waaminishwe kwamba hichi ni ucheshi wa kusimama wima, unavaa vizuri na sio matumbo na unapendeza na unachekesha.
Hivi mimi najiulizaga Dogo Pepe, kwa nini wachekeshaji wengine kwamba walikuja na ile idea ya kuvaa matumbo mnapaka masizi? Nini yani watu waliona nini? Wewe ni mmoja wa wachekeshaji, unaweza labda ukajua labda ni kitu gani labda walifikiria.
Ni tasnia ya ucheshi ipo nyanja nyingi na karne inabadilika. Uwezo wangu ambao nilotoka nao mwanzo kama mimi si tofauti na sasa hivi. Kwa maana hiyo hata wale watu wa kwanza wamebuni vitambi waliona kwamba ni fursa ya kuchekesha kwa wakati ule. Leo tukizungumzia Mr Bean hayupo, na sio kama hajafanya vizuri, kafanya vizuri, lakini tasnia hii imebadilika. Kwa hiyo anaonekana Mr Bean ni mtu wa zamani. Kwa hiyo hata vile vitambi vimepita na wakati. Sio, umenielewa? Kwa hiyo kuna ile kila siku watu wana kama muziki
Kumbe watu wa zamani walikuwa wanapenda kuona vitambi nini, mtu kajipaka masizi na wao wanafurahi.
wanafurahi. Lakini sasa hivi watu wamesoma, wanaelewa nini, mitandao ipo mingi, wanaona huyu bwana ana overact, hii sio ucheshi, ni ujinga mwingi. Wakati zamani ulikuwa ujinga mwingi ndio unacheka. Watu walikuwa wanafanya PS nini analia ile, sasa hivi huwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo sasa hivi ndo kuna watu wale wa smart wanavaa vizuri, wanapanda, wanachekesha. Itaenda hiyo, itakuwa sasa sijajua huko mbele, watu watabuni vingine, itakuwa high classic, yani mtu ana enjoy, anaona kitu anachopata.
Kuna baadhi ya wachekeshaji wanapenda sana kutumia character ya kike kufikisha jumbe zao, na watu wengi wamekuwa wakiwa-attack sana katika mitandao ya kijamii. Kwa nini mnafanya hivi? Na wengine wamefikia hatua mpaka wanasema kwamba wamekuwa kama wako upande mbili hivi. Kwako hii wewe una comment gani?
Mimi kucomment kwa hilo unajua bana, ukishaongea neno, neno linakuwa.
Alafu nahisi kama jamaa kaponda au jamaa, la hasha. Lakini mimi kufanya karakta ya kike si mbaya na si nzuri. Nikisema si mbaya kwamba karakta ya kike ni karakta fulani ambayo ya kumfanya, unaona nani Joti anachokifanya. Joti mimi namkubali anachokifanya kwa sababu amemchukua yule mtoto wa kike, amembadilisha mara mbili yake. Si umenielewa? Mfano Asha Kiboga. Asha Kiboga anampiga mtu mitama. Unajua mwanamke kama yule si rahisi ujue. Yaani, anapiga mitama si nini, anambidua ile anafanya. Unaona kabisa udem ndo kama anakuwepo huyu noma, yani ile ndo ucheshi. Lakini sasa hivi comedy sasa hivi mtu anajipamba, yani unasema kabisa udemu, yani hatuoni ule unique ya ucheshi zaidi ya kumshangaa kwamba hii mbona kapendeza, yani unajua ile watu wanamfuatilia, mbona kama demo, lakini unique ya ucheshi hakuna. Tumwangalie Joti. Mimi Joti namkubali sana anavyobadilika, unasema yes. Yani aweki mwanamke kwamba mimi yes ni mwanamke, anaweka mwanamke mara mbili yake. Kwa mfano hata mwanamke akisema cheza wewe hii karakta anashindwa, si umeelewa? Lakini kuna wengine wanaweza wakacheza, mwanamke anaweza kucheza vile vile. Sasa sioni utofauti wa kufanya wewe ili uaminishe kwamba hii karakta ya kike inachekesha. Zaidi ya kushangaza, umevaa vizuri, umependeza, yani haupo mbali na mwanamke, umeelewa? Kwa hiyo umeona hapo nilivyo.
Ushauri wako kwa kumalizia.
Ushauri wangu tufanye kazi na tupokee maoni, na mtu kuongea maoni yake isiwe sababu ya kumfanya oh sijui nini nini, tunaelekezana. Mwisho wa picha tunahitaji comedy. Ni hilo tu.
Anaitwa Dogo Pepe, anamsema kwamba tupokee maoni na mwisho wa siku tunaelimishana tu kwa ili kufikisha ujumbe ili tuweze kubadilika na vitu kama hizo. Usisahau kusubscribe. Nyuma ya kamera yuko Lenzi 18, ni Maestro Ntevida Mswazi, niko na Dogo Pepe. Asante sana kwa time yako.